Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Imara TV. Na kama ulivyoona kabisa tumetembelewa leo na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Paul Clement, na tumeona Sumbawanga imesimama kwa performance zake, lakini sasa watu wengi sana wangependa kufahamu mengi zaidi kutoka kwake. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Pengine ni mara yako ngapi kufika Sumbawanga?
Hapa ni mara yangu ya kwanza kufika.
Ni mara yako ya kwanza kufika. Na kabla hujafika, ile dhana ya Sumbawanga pengine ni kitu gani kinakujia kichwani?
Sumbawanga ni sehemu moja ambayo kwangu mimi ni sehemu ambayo nilikuwa natamani sana kufika kwa muda mrefu sana.
Naam.
Natamani sana kufikisha huduma hapa. Kwa hiyo katika mipango kufikiria sehemu ambayo nitazunguka, sehemu moja hapo ambayo niliwaza kwa haraka ilikuwa ni Sumbawanga.
Naam, asante sana. Tumeona waimbaji wengi sana wanakuwa na dhana ya kuogopa kufika Sumbawanga kutokana na ile sifa ambayo kiukweli huwa sio nzuri, lakini wewe mtumishi wa Mungu umekuja umeshusha injili hapa na umehubiri, kuna vitu umeviongea, nimeona kabisa hadi watu wanatoa machozi. Mimi nimeshuhudia kabisa. Sasa unadhani ni kitu gani ambacho unawaambia waimbaji wengine ambao sasa wanaogopa kufika Sumbawanga huku?
Wafike tu kwa sababu Injili lazima ifike mahali duniani kote na kila sehemu, na kutokana na dhana ambayo nafikiri labda wameweka kwenye akili zao ama vichwa vyao kuwa Sumbawanga ni sehemu fulani ambayo labda inaogopwa, inaogopeka, lakini sio hivyo. Mungu akikupa neema ya kwenda mahali kufikisha Injili, wewe tii alafu nenda. Ukitii, Biblia inasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Wewe nenda fikisha, kwa sababu anayekutuma uende ni Mungu, na anayetakiwa kukulinda ni Mungu, anayetakiwa kukutunza ni Mungu. Na sio kama kila sehemu hakuna uovu, kila sehemu kuna uovu. Unaona, kila sehemu kuna uovu, kila sehemu kuna uovu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni dhana tu ile kwamba mtu tu anaona tu hapa ni hivi, nimesikia habari hizi, lakini we nenda, Mungu, yaani kama Mungu yuko pamoja na wewe na umekubali kumwamini Yesu kama tulivyosema, hakuna kitu ambacho kitakusumbua.
Naam, asante sana kaka. Na tumeona wadogo zenu wengi sana ambao wanaingia katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili, wanaanza vizuri lakini hawafiki mbali, wanaishia njiani. Unadhani wanakwama wapi?
Kikubwa nafikiri ni consistency pia, alafu pia nafikiri nia. Unajua nia, ukiwa na nia njema, nia ya kumtumikia Mungu, Mungu atakufikisha mbali. Na pia moyo wako usijae pesa. Ukijaa pesa utafanya vitu kwa ajili ya pesa, na kitakachokuwa kinakutumikisha ni pesa. Ukifanya kitu kwa ajili ya Mungu, kitakachokuwa kinakusababisha ufanye vitu ni Mungu. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kumtumaini Mungu na kumwamini Mungu na kuamua kumtumikia yeye. Yeye ndo awe anatuongoza na si pesa na si mali ziwe zinatuongoza. Japo najua tunatakiwa kuishi, tunatakiwa kuendelea kuvaa, lakini pia tunahitaji sana tu Mungu awe muongozo wetu wa kutuongoza na kutusaidia kwenye kila jambo.
Naam, asante sana. Lakini pia pamoja na hayo kuna wadogo zenu pia hawa hawa ambao ndo wanaanza kuimba mziki wa nyimbo za Injili na wanatamani sana kufanya Kolabo na nyinyi ambao tayari mmetangulia katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo hizi za Injili, lakini wao wanadai upatikanaji wenu nyinyi ni mgumu sana. Sasa unadhani hili tunaliwekaje kuwasaidia wadogo zenu?
Issue sio Kolabo. Issue kwa nini anataka kufanya Kolabo? Nia yake ni nini? Kwa sababu wengi wanaokucheki kufanya Kolabo nia yao wanataka nao watu wanasema ni mtu anakucheki anasema nataka kufanya Kolabo na wewe na mimi nitoke. Sasa huwezi kufanya Kolabo na mimi ili utoke. Anayetakiwa kukuinua wewe sio mimi, ni Mungu. Kwa sababu hata mimi aliyeniinua ni Mungu, aliyeniweka hapa ni Mungu. Mimi sina uwezo wa kukutoa wewe mahali na kukufikisha mahali. Siwezi, sina huo uwezo. Kwa hiyo mtu asije na neno la kusema kwamba nataka kufanya Kolabo kwa nia yeye kwenda mahali au kutaka kutoka. Hiyo nia mimi kwa mfano mtu akiwa na nia siwezi kufanya naye Kolabo. Nia ile nimwambie bwana siwezi, kwa sababu nia yake si njema. Ila akiwa na nia ya kutaka kumtumikia Mungu kweli, nia yake ni kwamba tufanye huduma kwa ajili ya kumuinua na kujenga mwili wa Kristo, ni sawa. Lakini mtu akiwa anakuja na nia tu ya kwamba nataka tufanye Kolabo na wewe na mimi nitoke, Hiyo mimi siwezi kufanya kwa sababu mimi kuwa hapa nilipo sikutafuta kolabo. Mimi kuwa hapa nilipo nilikaa na Mungu mwenyewe, Mungu akanisaidia nikafika hapa nilipo, sio kwa sababu ya kolabo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wasiwe na dhana au na huo namna ya kufikiri kuwa kufanya kolabo ndo sehemu ya kutoka. Hapana, wewe fanya tu kile ambacho Mungu amekuambia ufanye, utaenda mahali.
Lakini pia tuje upande wa pili katika mkoa wetu wa Rukwa, hii ndani ya hii Sumbawanga hapa mkoani Rukwa tuna vivutio vingi sana vya kitalii. Tuna ziwa Tanganyika, lakini pia tuna mbuga yetu ya wanyama Katavi ipo. Sasa unadhani nyinyi kama waimbaji wakubwa, kwa mazingira ulivyoyaona, ni lini kwa binafsi yako, kwa upande wako, kuja warau na sisi kuchukua mazingira yetu na sisi tuonekane Tanzania iliko, ndugu yangu?
Kwa sasa hivi imekuwa ngumu kidogo kwa sababu tumekuwa na ratiba nyingi, kwa sababu tumekuwa na wanafunzi mashuleni na wapi na wapi.
Naam.
Nafikiri next time tukija tu kwa ajili tu ya kupumzika, kutembea, tutatembelea hizo sehemu zote hizo, tutapita na nafikiri itakuwa tu njema wakati mwingine. Yeah.
Okay, asante sana. Naamini kwa kumalizia kabisa tufunge kipindi chetu, japo umechoka, lakini hata kidogo tu nilitaka watazamaji wetu wapate ladha ya kuna wimbo hizi kelele, hizi ni kelele za nini? Ya, kuna wimbo fulani naupenda sana, lakini pia hata watazamaji wangependa kuipata ladha halisi katika chaneli yetu kupitia wimbo wako huu live.
Okay, sauti yangu haiko sawa sana. Okay, lakini nitajaribu. Hizi ni kelele za nini? Hizi ni kelele za ushindi. Mmepigana vita gani? Amepigana Bwana, sio sisi. Hizi ni kelele za nini? Hizi ni kelele za ushindi. Mmepigana vita gani? Amepigana Bwana, sio sisi. Yeah.
E bwana, asante sana. E bwana, nashukuru sana kwa kutufuatilia, na huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anaitwa Paul Clement, na tumeona jinsi alivyo perform hapa hapa Sumbawanga mkoani Rukwa. Lakini kubwa zaidi, wito kwa waimbaji wengine ambao wanatutazama na wanaotufuatilia ni kwamba mfike Sumbawanga. Sumbawanga ni amani na ni shwari kabisa, na kubwa zaidi, leteni Injili huku ili watu wa Sumbawanga waweze kupona, kama tulivyoona mtumishi wa Mungu Paul Clement amekuja kutumbuiza huku na Sumbawanga imepona. Asante.